Tunaamini kwamba mpira ni kazi, na kwa sababu tunashupalia hili, tunaiona mifano iliyotokea kwa wachezaji ambao walifanyaje, waliopita. Leo hawa hawa waliosema mchezaji asiuzwe, kesho ndio hawa hawa watakaokuja kumcheka mchezaji huyu. Tuko naye kwenye mwarobaini hapa, tunakunywa naye kahawa, sema ile ilikuwa swali Yanga kapotea, sasa hivi ana nini? Nyinyi leo tumeona mifano kwa wachezaji wakubwa kwenye nchi hii. Leo tuna mashindano ya CHAN, wachezaji wa ndani 2027 tunakwenda kwenye mashindano ya AFCON na national team. Nasi tunahitaji kuona namna ambavyo mwalimu Hemed Morocco anapata uwanda mpana kuwachagua wachezaji kutoka nje ya nchi.
Namshukuru Mwenyezi Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo ameendelea kutenda.
Ndio.
Ameendelea kutuamsha salama, ameendelea kutupa afya njema, na ndio maana leo tumekutana katika maeneo ya Kokta kuweza kuzungumza.
Ndio.
Lakini jambo kubwa ni kuendelea kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwingi wa rehema, aliumba mbingu pamoja na ardhi, aendelee kutulinda sisi, lakini pia aendelee kuwapa afya njema wale vijana ambao afya yao imeanguka mgogoro, ili kuhakikisha kila jambo linakwenda sawa sawa.
Kisugu, tumeona draw ya CAF katika hatua za awali, wekundu wa Msimbazi Simba mnaelekea Botswana katika mchezo wenu dhidi ya Gaborone. Kama shabiki wekundu wa Msimbazi Simba, namna ambavyo mlivyotazama sajili zenu na kikosi kikiwa kipo katika maandalizi yake kule Misri kwa ajili ya kujiandaa kwa mashindano yote ya ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kwanza wapinzani wenu mmewapokeaje? Sio wepesi kiasi hicho, na mchezo wa mpira una maajabu yake. Kama wekundu wa Msimbazi Simba mnaingiaje ingiaje?
Yes, Waswahili wanasema siku zote la mgambo ukisikia linalia basi ujue kuna jambo.
Ndio.
Tayari parapanda la klabu bingwa barani Afrika limeshapulizwa. Na Simba Sports tunaanza na Gaborone kutoka Botswana. Tunajua historia ya Botswana, tunajua vizuri soka lao, tunajua namna ambavyo watakavyojiandaa, lakini wajua wanakuja kucheza na timu bora katika vilabu bora katika bara la Afrika. Wanakuja kucheza na Simba ambayo tunaamini kwenye mashindano ya kimataifa ndio maisha yetu yako. Leo hii historia ya Simba ni klabu ya utano kwa ubora katika bara la Afrika. Ni klabu ambayo ina miaka 4 haijapata tournament yote katika nchi yao, kwa maana katika ligi ya NBC. Lakini ni timu ambayo inafanya vizuri katika mashindano yanaandaliwa na shirikisho la soka barani Afrika kwa maana ya CAF. Tunakwenda kwenye maisha yetu. Tunakwenda katika sehemu ambapo tuna target yetu kufanya vizuri. Tunaamini ubora wetu, tunaamini ukubwa wetu unapatikana katika mashindano yanaandaliwa na shirikisho la soka barani Afrika kwa maana ya CAF. Nimesema la mgambo likiwa lina jambo, lazima tukumbushane wana Simba sasa. Tufunge kibwebwe, tukaze mkwiji, tuingie mtaani ili kuhakikisha kwamba tunakwenda kuipeperusha bendera ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Simba inaendelea kufanya vizuri. Tunamheshimu mpinzani wetu, hatuwezi kumdharau kwa sababu kupata nafasi tu kushiriki katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, maana yake hiyo timu iko bora, hiyo timu iko vizuri. Kwa hiyo sisi kama Simba tutajipanga vizuri. Mwalimu Fadlu anajipanga katika upande wake, management ya Simba inajipanga kwenye upande wake, mashabiki na wanachama pia tutajipanga katika upande wetu. Sisi mashabiki tuko vizuri, tuko tayari, tuko sawasawa na tumejiandaa kwa ajili ya vita. Sisi tunaamini tuna mchango wetu mkubwa kwenye timu. Wanaume wale 11 wanapoingia kwenye pitch, ukihesabu mwanamume wa 12 utakuta mashabiki wa Simba. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kupitia nyinyi waandishi wa habari, niwaombe sana wana Simba, katika kipindi ambacho wana Simba wanataka kusimama kwenye slogan ya Simba nguvu moja, ni kipindi hiki
Kwa nini uko?
tunaingia katika vita kubwa. Tunakuwa na mechi mbili ngumu. Mechi ya kwanza kucheza na Gaborone kutoka Botswana. Lakini mechi ya pili tukumbuke, wakati tunakwenda kucheza hii mechi, wapinzani wetu hawatamani na wala hawafikirii wala hawafurahii kuiona Simba inakwenda kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo kwanza lazima tujipange na Botswana Gaborone, lakini pili lazima tujipange na mpinzani wetu, kwa sababu tunajua hawezi kusimama mbele ya kamera, mbele ya watu kutuombea sisi dua kufanya vizuri.
Wewe unamwombea dua Young Africans?
Kwa hiyo kikubwa lazima niwaambie wana Simba, tujipange. Kikubwa niwaambie wana Simba, tuvae mkuji kweli kweli, tuingie kwenye mapambano. Hii vita si ya Mohamed Enterprises peke yake. Hii vita si ya wajumbe peke yao. Hii vita ya wana Simba wote. Na sisi tunatembea hapa mjini kifua mbele.
Sababu ni mashindano yanaandaliwa na shirikisho la soka barani Afrika kwa maana ya CAF. Leo tunakwenda kushiriki katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Tunachokiamini wana Simba ndio maisha yetu. Sasa twendeni tukaishi kwa raha, twendeni tukaishi kwa starehe. Lakini hatuishi kwa kuongea tu, hatuishi kwa kusema tu, tutakwenda kuishi kule kwa vitendo.
Kisugu, hapo umemzungumzia kwamba Simba hivi sasa mpo katika vita nzito, mtani wako hakuombei ufanye vizuri. Mmehisi figisu zimeanza mapema kiasi hicho?
Kabla hisia, wasiria ndio uko hivyo. Wapinzani hawa, mtani huyu hawezi akakaa akafikiria kutuombea sisi dua. Hatuwezi kumlaumu, tunampongeza katika hilo kwa sababu Simba tumekamilika, tuna uwezo wa kujiombea dua wenyewe na tukafaulu.
Wewe unamwombea dua mtani wako?
Tulia wewe, tulia wewe. Sisi dua letu tunaliomba yeye afanye vibaya, na ndio maana anafanya vibaya. Na ndio maana nyinyi waandishi mnajua sisi Simba tuna kubri, maana yake dua zetu zinakubalika. Leo kisha kila ukishika maiki unamuuliza, unaiombea dua Yanga? Mimi niombea dua Yanga? Wewe? Mimi?
Si uzalendo?
Kama kule kuna uzalendo timu ya taifa kuna nini?
Uzalendo kwanza.
No.
Wote ni Watanzania.
Nyinyi mnatumwa. Nyinyi mnatumika vibaya kwenye propaganda. Uhubiri huu mnahubiri kwenye uzalendo, mbona mhubiri kwenye timu ya taifa? Yaani nyinyi uzalendo unakuja katika swala la Yanga tu. Yanga inacheza, ombeni dua.
Mwana, rudi nyuma kidogo.
Uzalendo huu utumieni kwenye timu ya taifa. Tujae kama walivyojaa wa Kenya. Simba na Yanga uzalendo hakuna. Tunakwenda kumwagana tu.
Wewe unawakataa ndugu zako.
Wewe mimi huwezi kuniambia Yanga wazalendo, ndani yake kuna mchezaji kutoka Ghana. Yanga tusimame kwa uzalendo, ndani yake kuna mchezaji kutoka wapi? Ivory Coast. Uzalendo unabaki kwenye national team, na ndio maana siku national team ikicheza unapigwa mwimbo wa taifa, Mungu ibariki Tanzania. Acheni kutumika. Hubirini uzalendo kwenye timu ya taifa. Mimi haijawahi kutokea na wala haitatokea, na hakuna mwanadamu yoyote katika dunia atakayeweza kunishawishi kuiombea dua Yanga.
Kisugu.
Mimi na wallahi Mwenyezi Mungu na imani ananisikia, Muumba mbingu na ardhi, alioniumba mimi na wanadamu wote, vinavyosikia visivyosikia, ikiwezekana Allah kwa uwezo wako, Yanga mechi ya kwanza nje, ndio
Mbona umefika mbali Mikoe Kisugu?
nitafika hata karibu. Inauma eh? Inakuuma,
Umekiona kikosi cha Young Africans lakini
inakuuma. Umefika mbali. Hawa wameunga kikundi cha kwenda kuiombea dua timu ya taifa ifungwe ili wamcheke Karia. Hawa nyinyi ndio mnasema wazalendo au mnataka tuwaseme? Kwa sababu wanakutumeni, si ndio?
Mikoe.
Wanaisaliti nchi hawa. Mnasema hayo. Tafuteni picha ya kiongozi fulani anafurahi timu ya taifa imeshinda, leteni nikupeni ofa. Nyinyi mnasimama kwenye uzalendo upi? Watu wanasimama kwenye dua na sala, wanaombea nchi ipoteteze kwa sababu mtu ana interest na Karia, si ndio? Nyinyi mjui hayo waandishi?
Vita imekuwa ni kubwa kiasi hicho.
Acheni. Sisi Simba, sisi tutajiombea wenyewe. Hatuhitaji dua la mtu mwingine yoyote zaidi ya Simba Sports. Kwanza dua letu sisi linakubalika. Na ndio maana tuko watano kwa ubora kwenye bara zima la Afrika hii. Hatuhitaji dua la mtu mwingine, wenyewe tunajiweza. Wenyewe tunajiweza.
Watano barani Afrika. Mikoe Kisugu, kuna hili ambalo linaendelea kwa hivi sasa la mchezaji wa Young Africans Clement Mzize kwamba anauzwa. Msemaji wa wekundu wa Msimbazi Simba Ahmed Ally ameingilia kati na amesema yeye ataipigania hii vita ili mradi mchezaji aende kuuzwa na aweze kupata maslahi yake. Kwako hii imekaaje?
Mimi nafikiri natakiwa kutumsupport Ahmed. Katika hili mimi namsupport sana Ahmed Ally.
Mbona wanaonekana kama mashabiki wengi wa wekundu wa Msimbazi Simba mnaishandagia?